Thalatha a'mali la tuzan yauma alqiyama li'adhmiha, amali tatu hazitoingia katika mizani ya Allah siku ya Kiyama kutokana na uzito wa amali zile. Ya kwanza, ikhwani wa ahbabi fillah, as-siyam, ni funga, haitopitishwa katika mizani ya Allah kwa utukufu wa saumu hiyo, kwa utukufu wa ibada hiyo. Allah anasema kullu amali ibn adam lah, kila amali ya waja ni yake yeye, illa siyam, isipokuwa funga, fa innahu li wa ana ajzim bi, funga ni yangu na mimi ndio nitakayoilipa funga hiyo. Katika pepo ya Allah kuna mlango maalum makhsusi unaitwa Rayyan, la yadkhulu minhu illa saimuna yauma alqiyama, hawatoingia katika mlango huo wa pepo hiyo isipokuwa wale ambao wenye kukuwa ni wafungaji siku ya Kiyama. Allah atujalie tuwe miongoni mwao. Allah azikubali funga zetu ili tuingie katika mlango huo, kuwa katika mawaja wema waliotangulia. Leo walikithirisha kumwomba Allah awakubalie funga yao. Al-amru thani, jambo la pili, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, kwa hakika tunawalipa wale ambao waliofanya subra katika maisha yao bila hisabu yoyote. Subra ndiyo funguo za kheri, subra miftahul baraka, ndiyo funguo za baraka, miftahul khairi, ndiyo funguo za kheri. Subra ni jambo lilokuwa gumu, lianna sabra ibada, subra peke yake ni ibada. Tuaddiha wa anta tanzifu alwaja, unaitekeleza subra kwa sababu ni ibada. Unajizuia kufanya maamuzi magumu ni kwa sababu ni ibada. Unajua nafanya subra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umeudhiwa, unafanya subra. Mali yako inapukutia, unafanya subra. Unafiwa, unafanya subra. Kadha, subra, subra. Allah anasema ulaika lahum uqbad dar, hawa watapata pepo ya Allah, mwisho wao utakuwa ni mzuri tu, kwa sababu kila mwenye subra, ndugu zangu katika imani, mwisho wake ni mwema. Alafu jambo la tatu ni msamaha. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yoyote yule ambaye mwenye kusamehe na akasahau akasuluhisha baina yake na ndugu zake, fa ajruhu ala Allah, ujira wake uko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka ndugu zangu katika imani uende kwa Allah ukiwa mwepesi, sameh, fungua nafsi yako kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wala ya'ta liuli fadli minkum wasaa, wala wasiape wale ambao Allah amewapa fadhila na akawapa nafasi ya neema katika mali zao. Wala ya'ta liuli fadli minkum wasaa an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah falyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Wasiape wale ambao Allah alikuwa amewapa neema ya namna kwa namna za mali na wana fadhila na ubora katika jamii. Watu hawa wasiape kutokuwasaidia wale jamaa zao waliokuwa karibu, lakini vile vile na masikini na hata muhajirin walohama kutoka Makka kwenda Madina. Falyafu, wasameh, waliyasfahu, wasahau. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi hawataki Allah awasame makosa yao? Abu Bakar aliposikia aya hii akasema bala wallahi uhibbu an yaghfira Allahu li, napenda Mola wangu anisamehe katika makosa yangu. Akampa Mistah zaidi ya vile mwanzo alivyokuwa anawapa. Hivi ndio ambao umma wa Kiislamu unatakiwa leo, kwa sababu ndugu zangu katika imani, Mtume anasema maafa rajul anil madhlama, hakuna mtu yoyote atasame katika yale dhulma anofanyiwa yeye, illa jaala Allahu biha izza, ila Allah atampa izza. Haya matendo matatu yanamnyanyua mtu siku ya Kiyama, hayapiti katika mizani ya Allah siku ya Kiyama. Allah atujaalie tuwe miongoni mwao.